Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Leo tunaangazia sakata la kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa taifa wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Taarifa iliyoletwa leo inahusu shutuma za serikali kuwa hii ni kesi feki au njama za kipumbavu zilizoshindikana na inamtaja Rais Samia Suluhu Hassan anayejulikana kama Bi Kizimkazi kuwa anachukiwa ndani na nje ya nchi na hajakubalika. Taarifa hii inatoka kwa mtazamo wa wafuasi wa upinzani au wakosoaji wa serikali na inasema jamhuri imelemewa na kesi feki ya Tundu Lissu. Wamevuliwa nguo maana ni karibia mwaka sasa wamemkamata Tundu Lissu na kumfungulia mashtaka ya uhaini, ila hadi leo hawana ushahidi au mashahidi wa maana. Meanwhile, Rais Samia anachukiwa ndani na nje ya nchi na hajakubalika. Nani alikuja na njama hii ya kipumbavu? Iko hivi. Awali walipanga wamteke wamfiche, ikashindikana, wakaamua wamfungulie haraka kesi ya uhaini, alafu wakamhukumu haraka wamfunge. Hii ndio sababu walitaka iwe kesi inaendeshwa online, ikashindikana. Walitaka kesi iendeshwe gizani mahakamani bila wananchi kuhudhuria na bila taarifa kutoka. Waliteka, walitesa na kuumiza wanachadema na wanaharakati waliohudhuria hadi wageni, ikashindikana. Walipogundua kesi lazima iendeshwe na taarifa itatoka mahakama, wakahaha na kutunga kesi. Yaani wanailazimisha kesi ipate ushahidi, wakaja na mashahidi wasili, ikashindikana. Wakasimamisha kesi wakijua baada ya uchaguzi feki watamalizana na Lissu, ikashindikana. Sasa wamebaki kutapatapa na hawataki Lissu afikishwe mahakamani, maana kila anapoonekana analeta faraja kwa taifa na ana raha kuliko mtesi wake. Hii pia ni kushindwa. Ni hivi, Samia Suluhu Hassan, you have only one option. Hii ni shutuma kali dhidi ya serikali inayodai kuwa kesi ya Lissu ni feki na inatokana na njama zilizoshindikana mara kwa mara. Inaorodhesha hatua sita ambapo njama zilishindikana kutoka jaribio la kuteka na kuficha kwa Tundu Lissu, kufungua kesi haraka, kuendesha kesi online au gizani, kutumia mashahidi wasili na kusimamisha kesi baada ya uchaguzi, na sasa kutapatapa bila kutoa ushahidi. Inamaliza kwa kutoa option moja kwa Rais Samia kwamba labda kumwachia Lissu au kumtoa huru, ingawa hajabainishwa wazi. Msingi wa kesi. Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, alikamatwa Aprili mwaka 2025 baada ya mkutano wa upinzani ambapo alidai mageuzi ya katiba na sheria za uchaguzi kabla ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Alifunguliwa shtaka la uhaini chini ya section 39(2)(d) ya Penal Code akidai kuwa kauli zake zililenga kuzuia uchaguzi au kutoa tishio kwa serikali, ambapo adhabu ya uhaini ni kifo, hivyo kesi hii ni nzito. Sasa hebu tuchambue hatua kwa hatua shutuma hizi na tuongeze taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyanzo vya habari. Tukianza na jambo moja la kwanza ambalo ni jaribio la kuteka na kumficha Tundu Lissu. Taarifa zinasema awali walipanga wamteke na wamfiche, lakini ikashindikana. Data inaonyesha Lissu alikamatwa hadharani Aprili mwaka 2025 na hakuna ripoti rasmi za kutekwa au kufichwa. Hata hivyo, wakosoaji kama Human Rights Watch HRW Mei mwaka 2025 waliripoti kuwa viongozi wa upinzani walitekwa au kutoweka, na baadhi ya mitandao ya kijamii kama X kama kutoka kwa watu mbalimbali zinaonyesha shutuma za ukatili dhidi ya wafuasi wa Lissu katika kesi. Jambo la pili, kufungua kesi haraka na kuhukumu. Wakaamua wamfungulie kesi haraka, kesi ya uhaini, alafu wakamhukumu haraka wamfunge. Hii ndo sababu walitaka kesi iwe inaendeshwa online, ikashindikana. Kesi ilianza mwaka 2025 na Lissu anajitetea mwenyewe. Data kutoka The Chanzo inaonyesha kuwa kesi inaahirishwa mara kwa mara kutokana na mapingamizi ya Lissu kama pingamizi dhidi ya mashahidi wa asili au shahidi mpya. Februari 24 mwaka 2026, mahakama ilitupilia mbali ombi la prosecution la ushahidi mpya na prosecution ikaenda korti ya rufaa na inaonyesha kushindikana kwa upande wa serikali. Jambo la tatu ni kuendesha kesi gizani bila wananchi. Walitaka kesi iendeshwe gizani mahakamani bila wananchi kuhudhuria na bila taarifa kutoka. Waliteka, walitesa na kuumiza wanachama wa Chadema na wanaharakati waliohudhuria hadi wageni, ikashindikana. Kulingana na ripoti za Oktoba mwaka 2025 kutoka vyanzo mbalimbali zinaonyesha polisi waliwapiga wafuasi wa Lissu nje ya mahakama na Lissu alilalamika kuhusu hili.
Mahakama ilitoa orodha ya watu 100 kuhudhuria, lakini baadhi walizuiwa, ambapo inaunga mkono madai ya ukatili. Jambo la nne ni kutunga kesi na mashahidi wasili. Wanailazimisha kesi ipate ushahidi, wakaja na mashahidi wasili na ikashindikana. Data kutoka AP na The Citizen inaonyesha Lissu anapinga mashahidi wasili katika enclosed cell, akisema inaharibu haki yake. Mahakama iliahirisha kutoa uamuzi na posti za mitandao mbalimbali zinaonyesha kuwa Lissu aliwafichua mashahidi kama John Kaaya ambaye ni inspekta wa polisi kuwa hawana sifa au ushahidi thabiti na anahoji bila kuwa na maelezo ya sheria au evidence. Jambo la tano, kusimamisha kesi baada ya uchaguzi. Walisimamisha kesi wakaja wakijua baada ya uchaguzi feki watamalizana na Lissu, lakini ikashindikana. Kesi ilisimamishwa Novemba mwaka 2025 baada ya ghasia za uchaguzi na inaendelea Februari mwaka 2026. Uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025 ulikuwa na utata na ripoti za UN pamoja na HRW zinaonyesha vifo vingi, lakini kesi inaendelea, inaonyesha kushindikana kwa serikali. Kutapatapa na kutoa Lissu mahakamani. Sasa wamebaki wakitapatapa na wataki Lissu afikishwe mahakamani, maana kila anapoonekana analeta faraja kwa taifa na ana raha kuliko mtesi wake. Hii pia ni kushindwa. Data za Machi mwaka 2026 zinaonyesha kesi inatarajiwa kuendelea hadi Machi 6 mwaka 2026 na Lissu ameshindwa kwa mapingamizi mengi na kutoa picha ya faraja kwa wafuasi. Kwa ujumla, uchambuzi unaonyesha kuwa kesi inakabiliwa na changamoto kubwa na prosecution inashindwa kutoa ushahidi thabiti, inafaa na madai ya kesi feki. Lissu ameshikwa kwa miezi 10 na kesi inaendelea mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru. Kulingana na ripoti za East African na Newsday, kesi imeahirishwa mara nyingi na Lissu anadai kuwa mashahidi wasili ni hatari na wanaweza kusababisha uamuzi usio wa haki. Posti mbalimbali za mitandao ya kijamii zinaonyesha Lissu anahoji mashahidi kama Kaaya kuwa hawana expertise au ushahidi, anahoji bila kujua sheria au majina ya wengine. Kutoka The Chanzo inaripoti mahakama ilitupilia mbali ushahidi mpya na prosecution ikasimamisha kesi ili kukata rufaa. Hii inaungana na migogoro ya kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo Chadema ilisusia na ghasia zilisababisha vifo vingi, kulingana na ripoti za UN zinasema mamia. Rais Samia aliunda tume ya uchaguzi, lakini wakosoaji wanasema ni jaribio la kuficha. Kimataifa, Uingereza, Machi 2 mwaka 2026, UNHRC inahitaji uchunguzi huru wa ghasia na HRW inashutumu ukandamizaji wa upinzani. Taarifa hii inaonyesha maumivu na kutokuwa na imani kwa jamii ya upinzani dhidi ya serikali. Shutuma za njama zina msingi katika data, kesi inaahirishwa mara kwa mara na prosecution inashindwa kutoa ushahidi thabiti. Inaweza kuonekana kama jaribio la kukandamiza Lissu na upinzani. Rais Samia anachukiwa ndani, ambapo kuna migogoro ya ndani na nje kuna shinikizo la kimataifa, na uchaguzi wa mwaka 2025 ulionekana feki kwa wakosoaji. Hata hivyo, serikali inaweza kudai kuwa Lissu alikiuka sheria na kesi inahitaji kuendelea kwa haki. Maoni ni kwamba Tanzania inahitaji uhuru wa mahakama na mazungumzo. One option inaweza kuwa kumwachia Lissu ili kurejesha amani au kutoa mageuzi ya katiba ili kuepuka migogoro zaidi. Bila hivyo, siasa zitazidi kugawanyika. Wasikilizaji, sakata hili ni mfano wa migogoro ya kisiasa Tanzania. Tunafuatilia maendeleo ya kesi Machi mwaka 2026. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni kutoa maoni yenu, tutazidi kukuletea taarifa kadri zinapotufikia.